Bwana Yesu asifiwe sana popote pale unaponitazama. Mimi naitwa Prophetess Lily Ipm. Ni mama wa kanisa la Embassy of God for All Nations lililopo Dar es Salaam, Mbezi Beach Salasala, chini ya mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Leo nimekuja mbele zako kwa ajili ya kukujulisha tukio muhimu sana ambalo linaenda kutokea tarehe 24 mwezi huu wa 11 pale Kebis Hoteli Bamaga Mwenge. Hii ni ibada ya wanawake ambao mimi ndiye mwanzilishi wa taasisi inaitwa Simama Mwanamke. Simama Mwanamke ni taasisi ambayo ninalenga kugusa maisha ya mtoto wa kike, mwanamke, awe binti, awe mama, awe mtoto, ili mradi ni mwanamke. Simama Mwanamke. Mungu alipoumba mtu wa kwanza ambaye ni mwanaume, alimuona msaidizi anayeweza kusimama naye ni mwanamke. Na wanawake wengi tumekuwa tukipitia vitu vingi sana na kujikuta tunakosa kuelewa ile thamani au umuhimu ambao Mungu aliuona ndani yetu hata kuweza kutufanya kuwa wasaidizi. Tarehe 24 nitakuwa nina ibada inayoitwa Shetani na Kupa Talaka. Hii ibada tunakwenda kuhakikisha kabisa ya kwamba kila mwanamke, mabinti wengi wameshikwa na shetani katika ndoa za nguvu za giza, wameshikwa ufahamu, wameshikwa sehemu mbalimbali na hawaelewi chanzo ni nini, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna ndoa ya giza wamefunga nayo. Tarehe 24 wanawake wote tunakwenda kumpa shetani talaka. Lakini haishi hivyo tu. Simama Mwanamke huwa kila event ambayo nafanya lazima niguse maisha ya wanawake wengine. Na katika ibada hii nitakwenda kugusa wajane. Maandiko yanasema, ukisoma katika kitabu cha ukisoma Yakobo sura ile ya 2, utakutana na habari za dini iliyo safi ni kusaidia wajane na watu wasiojiweza. Kwa hiyo tarehe 24 nitagusa wajane kwa kile Mungu ambacho atakuwa amenibariki nacho. Nimeshagusa wajane wengi, yatima wengi, watu wenye uhitaji mbalimbali. Nimekuja mbele zako, yamkini unaishi na mtu unamjua ni mjane, anapitia wakati mgumu, ana situation ngumu, unajua kabisa ana uhitaji wa kusaidiwa. Basi namba zetu za simu hizo hapo. Una uwezo wa kuwasiliana na mimi ukaniambia huyo mjane yuko wapi, ana changamoto gani, na nina uwezo wa kumfikia, au kama ana uwezo wa kufika basi atafika katika event, na pale nitawashika mkono na Mungu atakwenda kujitukuza kwa namna ya ajabu sana. Hii kitu haina dini. Haina dini, yani haina udini. Uwe ni Muislamu unaruhusiwa. Uwe ni Mkristo unaruhusiwa. Uwe ni mpagani unaruhusiwa, ili mradi tu uweze kufika na kuhudhuria na kupokea kile Mungu ambacho amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Wako watu wengi wanajiuliza kwamba ni kanisani nitakujaje? Okay, hii ni ukumbini, sio kanisani, ni ukumbini. Kwa hiyo njoo bila kuwa na mashaka ya aina yoyote, na hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Lakini kama kuna mtu ambaye ananiangalia wakati huu, uko popote pale unanitazama na unatamani kusimama na mimi kuweza kunipushi kwa ajili ya tarehe 24 nikawaguse watu wenye uhitaji, basi unaweza kuwasiliana na mimi pia, Kwa namba zangu hizo hapo, na ukasapotiana na mimi na tukaweza kushika watu wa Mungu. Tutawasaidia hao wajane ambao watajitokeza. Kutakuwa kuna unga, kutakuwa kuna mafuta, kutakuwa kuna yani vyakula vyote ambavyo anahitaji mwanadamu kupewa vile necessary, nitakuwa navyo, nitawapatia, na mavazi ambayo nina uwezo wa kuwapatia pia nitawapatia. Na kama kuna yeyote ambaye unajua kuna wajane au kuna wanawake wanatamani kufanya vibiashara vidogo sana, ambao 20,000 kuna mtu anaenda kunywa breakfast na anaimaliza kabisa yote, lakini kuna mtu 20,000 akiipata ana uwezo wa kuanzisha biashara. Kuna mtu anaenda kuanzisha mtaji wa kupika chapati 20,000. Kwa kama mtu kama huyo siwezi kushindwa, nitamshika mkono na atakwenda kuanzisha kitu kwa ajili ya familia yake. Mwanamke ukimsimamisha tayari watoto hawatapata shida. Ukimshika mwanamke tayari familia haiwezi kuteteleka, maana mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kusimama na familia yake. Kwa hiyo nitawasaidia kwa namna hiyo. Simama mwanamke,
Taifa linakutegemea.
Mungu awabariki sana. Karibuni nyote.